Young Africans bwana kufanya kwao vizuri, pia kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani yake vyenye kuleta chachu ya ushindi au ambavyo vinaifanya timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani kabisa za ndani hizi za kikosi, wanasema kwamba wachezaji walikuwa wanapambana sana kwa sababu kuna kitu kikubwa wanajua wanakipata mchezo unapokwisha. Posho zimekuwa zikijieleza, unajua kuna kiasi ambacho tumekuwa tukiwapa. Posho zimekuwa zikijieleza na unajua kuna kiasi ambacho tumekuwa tukiwapa. Hii pia imechagiza timu kuweza kupata matokeo mazuri, timu kuweza kupata ushindi kwenye kila mchezo, ukiondoa wachezaji wenyewe kuweza kupambana kwa nguvu zao au kwenye kutumia maarifa na mbinu ambazo wanakuwa wameweza kuweza kufundishwa na kocha. Lakini suala zima la posho zimeleta mwamko mkubwa ndani ya timu hiyo. Karibu sana bwana, kama ni mgeni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, nikwambie kwanza umechagua sehemu sahihi. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV. Lakini cha kwanza jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo, yani ukisubscribe utakuwa tayari mwanafamilia na taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Na ruksa pia kushare taarifa hizi na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Na mimi hii ndio kazi yangu nimeichagua. Kwa hiyo nipo tayari kuweza kukufahamisha, kukujuza kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga habari ya mjini na ushindi uendelee, naweza kusema hivyo. Sasa taarifa za ndani kabisa ambazo tuko nazo kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, amenukuliwa Engineer Hersi Said ambaye amezungumza mengi, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na kikosi cha Yanga kwa ujumla, na anasema hivi, namnukuu hapa: kikosi chetu kina majeruhi 8 sasa. Wengi hapo ni wale ambao walikuwa kikosi cha kwanza, lakini kitu bora ni pale waliokuja kuziba nafasi zao hawakuonyesha tofauti kubwa. Anasema hivyo. Bado timu iliendelea kuweza kupata matokeo yale yale ya ushindi au labda sare. Hii imeonyesha kwamba tulikuwa na daraja zuri la ubora kati ya wale wanaoanza na wanaokuja kuweza kuingia baadaye. Ndio masuala ya upana wa kikosi hapa huwa tunazungumza mara nyingi sana, kati ya kitu ambacho pengine kimewasaidia pia kwa msimu huu. Na anasema unaweza kuangalia mfano pale golini, tukiamua kuanza na Diarra kama chaguo la kwanza, kipa aliyekuja kuingia badala yake ana mechi 5 bila kuruhusu bao, ambaye ni Abdulwahab Msheri, na ambaye ubora wake ni mkubwa zaidi kwenye kila ambacho ameweza kuweza kionyesha. Lakini jambo ambalo limetajwa pia ni kuhusiana na uwekezaji ambao waliufanya katika kikosi chao, ambapo ukiacha mazingira bora ya kikosi na kuishi pia walikuwa na maboresho makubwa ya posho mbalimbali kulingana na ugumu wa mchezo. Yani kwenye kila mchezo kulikuwa kuna posho, kiasi cha pesa ambacho kinawekwa kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa, watu kuweza kupata matokeo ya ushindi, timu kuweza kupambana. Engineer anasema hivi, wachezaji walikuwa wanapambana sana kwa sababu kuna kitu kikubwa wanajua wanakipata mchezo unapokwisha. Posho zimekuwa zikijieleza, unajua kuna kile kiasi ambacho tumekuwa tukiwapa, lakini inapokuja mechi ngumu kuna mambo yalikuwa yanabadilika na tunayabadilisha. Mfano ni mchezo wa Mtibwa Sugar, tulipowatajia kiasi cha fedha ambacho tutawapa, tulishtuka kumwona mtu kama Bangala akiwaambia wenzake kwa Kiswahili, jamani, twendeni tukachukue fedha zetu, wakati wakiwa wanaenda uwanjani. Ndicho ambacho anakisema Engineer Hersi Said. Na anasema pia watu Kwa jinsi ambavyo wanakitazama kikosi ni ubora wa pia wachezaji wengine kama Khalid Aucho ambaye ni kiraka, Bangala pia ambao wamekuwa na nguvu kubwa ndani ya kikosi cha kwanza kwa msimu huu. Anasema hivi, watu wanamuona Aucho juu ya ubora wake uwanjani ambacho ndio kikubwa, lakini tulio ndani tunajua mambo bora zaidi ya hayo ya Aucho. Akiwa mazoezini kuna wakati amekuwa akisimamisha mpaka mazoezi, akiwahimiza wenzake kupambana kama anaona kasi ya mazoezi ni ndogo, na ukomavu wake umekuwa mpaka kwenye mechi. Amekuwa msaada mkubwa katika kuweza kuunganisha wenzake na kuweza kuongeza ubora, na juu ya yote ubora wake mwenyewe umekuwa ukijieleza. Huyu ni mchezaji mwenye thamani kubwa ambaye tulipambana kuweza kumleta. Na anasema kuna Bangala, tunakumbuka wakati na msajili kocha Ibenge aliniambia Yanga tumepata wachezaji bora wawili walio ndani ya mtu mmoja. Tunapomkosa mtu pale nyuma anaweza kucheza kokote na ubora ukawa mkubwa. Angalia pia akicheza katikati amekuwa kiraka kwenye ubora mkubwa. Na anasema pia mwisho ni umati wa mashabiki wetu wanatubeba sana. Hayo ni baadhi ya mambo kwa tathmini tu ambayo yanaendelea sasa hivi. Mzunguko wa pili umeanza na tathmini ya mzunguko wa kwanza kwa namna ambavyo timu ya wananchi ilifanya vizuri, ilipata matokeo kwenye kila mchezo, haijapoteza zaidi ya kutoa sare na kuambulia suluhu kwenye baadhi ya michezo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo timu inafanyiwa, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba matokeo ya ushindi yanapatikana kwenye kila mchezo, na tumeliona hilo. Kwa hiyo pongezi pia kwa kikosi na benchi la ufundi, wadhamini na watu wengine wote. Maoni yako ni yapi? Yache nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Inaweza kusema imetusumbua kwenye uwanja ule. Ni uwanja ambao tumekuwa tunapata matokeo mazuri kwa lingana na timu zote ambazo tumekuwa tukicheza nazo, including Pamba, Mbao, Toto Africa na Simba tukienda kucheza nao pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwa kweli kwetu sisi umekuwa unatufeva sana, na watu wafahamu kwamba, sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba labda mechi hii imekuwa influence juzi au jana kwenda kucheza Mwanza, lakini watu wafahamu kwamba kikanuni mechi inabadilishwa siku 21. Kwa hiyo sisi tangu tarehe 5 mwezi wa pili tulikuwa tumepokea barua kutoka bodi ya ligi ikitueleza kwamba mchezo wetu na Geita Gold utakwenda kuchezwa katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo sio tu kwamba mchezo tumeanza kusema utachezwa Mwanza leo, tulifahamu muda mrefu kwa sababu ya kikanuni. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunakwenda kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu barua tulikuwa nayo.